Ni mwezi mmoja tu umepita kilipotokea kisa kilichoacha simanzi ndani ya familia moja. Mwanamke aliyekuwa akiishi na ugonjwa wa kisukari alipoteza maisha. Kisa hicho ni halisi, kimetokea katika kata ya Makuburi iliyopo ndani ya manispaa ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam. Mgonjwa huyo aliibuliwa na mtoa huduma za afya ndani ya jamii siku moja alipokuwa akitekeleza majukumu yake ambayo huyafanya mara kwa mara, kuzitembelea kaya anazozihudumia.
Ya, niliwahi kupata mgonjwa, nilimuibua mgonjwa wa sukari, alikanyaga moto. Baada ya kukanyaga moto, kile kidonda kilimsumbua,
Baada ya kumuibua, alimpeleka hospitalini na aliweza kumsaidia kupata bima ya matibabu.
lakini ile bima ilikuwa ni ndogo, kwa hiyo haikuweza kukidhi matibabu yake yote, ikapelekea yule mgonjwa akapoteza maisha.
Gharama za matibabu ni kilio cha watu wengi wanaoishi na magonjwa yasiyoambukiza na yaliyo sugu nchini Tanzania.
Na ameacha watoto bado, japokuwa ni wakubwa, lakini hawajafika umri wa kujitegemea. Kuna wa umri wa miaka 18 na mwingine ana miaka 14.
Familia hiyo imebaki na upweke, lakini kisa hicho kinaweka hamasa mpya ndani ya moyo wa mtoa huduma huyo. Anaweka ahadi ya kuongeza juhudi za kuibua na kusaidia watu wengi zaidi wanaoishi na magonjwa sugu na yale yasiyoambukiza. Ni baada ya kupata fursa ya kuhudhuria mafunzo ya siku moja kwa watoa huduma za afya ngazi ya jamii yaliyoandaliwa na Shirikisho la Vyama vya Magonjwa Yasiyoambukiza Tanzania, TANCDA.
Nimeweza kujifunza namna ya kukabiliana na mambo mengi, lakini mojawapo naweza nikasema kujua namna ya kuweza kuwaepusha wananchi wangu juu ya changamoto ya magonjwa ambayo yasiyoambukiza, na vile vile kujua namna ya kuwaepusha wananchi wangu juu ya matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo nitaenda kuwaelekeza namna ya kuweza kupambana nayo. Ninavyopita kuwaelekeza, nitajitahidi pia kuwaibua hata wale ambao wana changamoto ya afya wanastahili kwenda hospitali, lakini inatokea changamoto kwamba hawana pesa au hawana uwezo wa kuweza kujipatia matibabu wenyewe na bima pia hawana. Nitawasaidia pia namna ya kuweza kuwalinki na madaktari wa kuwasaidia pamoja na wadau.
Mafunzo mengi ambayo walifunzwa hapo kabla ni yale ambayo yaliangazia zaidi kuhusu magonjwa ya kuambukiza pamoja na magonjwa ya milipuko. Hata hivyo, changamoto kubwa inayokabili Tanzania hivi sasa ni pamoja na janga la magonjwa yasiyoambukiza. Ndiyo maana TANCDA inaelekeza nguvu zake kuwapa mafunzo kusaidia jamii zao. Hatua hiyo inaunga mkono juhudi za serikali kupitia Wizara ya Afya Tanzania za kuokoa kizazi chake dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza ambayo huathiri wengi, huku magonjwa hayo pia yakitajwa kuchangia takriban asilimia 40 ya vifo vinavyotokea kila mwaka Tanzania. Magonjwa yasiyoambukiza pia hutafuna takriban asilimia 40 ya bajeti ya afya kila mwaka, huku magonjwa kama kisukari yakiacha wengine wakiwa na ulemavu wa kudumu. Mazoezi ya mwili ni miongoni mwa afua za kinga ambazo jamii inahimizwa kuzingatia na kuhakikisha inajenga mtindo bora wa maisha. Upo mwongozo wa taifa unaotoa maelekezo muhimu namna gani raia wa Tanzania anaweza kufanya mazoezi na kupata matokeo bora. Sayansi ya mazoezi ya mwili ni kati ya masomo waliofundishwa watoa huduma za afya ngazi ya jamii waliohudhuria semina hii ya siku moja.
Nimepata upanuzi wa elimu baada ya kupata wanaita mitindo bora nane ya kuishi ambayo yatakusababishia kujiepusha na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Nilichokipata leo maana yake nitaenda kuongeza kitu kipya katika mtaa wangu. Sasa tulikuwa tukiibua kesi nyingi sana ambazo ni za TB, malaria, HIV. Sasa baada ya kupata elimu ya kuwa na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, sasa leo nitakuwa na ushuhuda mkubwa wa kwenda kuibua zile gonjwa kutokana na namna ambavyo nimejengewa uwezo kwa leo. Kitu kama mazoezi ambacho tulikuwa hatujawahi kupata elimu yoyote ile katika maisha yangu mimi ya kupata mafunzo mbalimbali na wadau, sikuwahi kupata elimu ya namna mtindo bora wa mazoezi. Kitu ambacho leo ndo nimeingiza katika kichwa changu. Tulikuwa tunajua mazoezi yale ya mitaani, yale ya kuangalia tu mtu anavyofanya, lakini kumbe kuna miongozo maalumu ya namna bora ya kufanya mazoezi.
Simulizi ya halisi za maisha ya watu wanaoishi na magonjwa yasiyoambukiza zinasaidia hapa kuwapanua zaidi ubongo watoa huduma hawa.
Nimeona kumbe kuna umuhimu wa kujaliwa, kwa sababu kwamba watu tunabezi sana kwenye magonjwa ambayo yanaambukiza. Kumbe hata sio yasiyoambukiza pia ni changamoto kubwa katika jamii. Na hata mimi mwenyewe na mifano mingi ambayo tunakutana nao. Kwa hiyo tunachuaga katika jamii huwaga tunachukua tu vitu vya kawaida ya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Huwaga tunayajariji sana magonjwa ambayo yanaambukiza. Kumbe yale ni changamoto kubwa, sababu kwanza mtu huwaga yanamkatisha tamaa, pia anajikuta ni sehemu ya maisha yake tu zile dawa. Au kwa kutumia sana anaanza kama pressure, itabidi atumie dawa za pressure na hizi mpaka kufa. Kwa hiyo ni mtu ambaye wa kujikatia tamaa. Lakini pale nimekuta mtu wa afya ya akili, katoa changamoto zake na kaja kapona, katumia dawa. Yule mtu ambaye wa sukari, kaja kapona vidonda. Hata mimi mwenyewe binafsi pamoja ni mhudumu wa afya, lakini sikuamini kama kidonda cha sukari kinaponaga. Sikuwahi kuamini hicho kitu. Kutokana na ushuhuda watu ambao walikutana nao kule mtaani, jinsi wanavyoishi. Kumbe mtu kama mtu mwingine ikifika stage fulani anakata tamaa, na ukija kwenye yule mtu wa sickle cell pia yani kanipa ushuhuda pia wa kutosha. Pia kuna vitu vingi nimejifunza kwamba nikienda kule nakuwa na ujasiri wa kuongea kwa sababu nimeshuhudia.
Global Week for Action on NCDs ni mkakati maalum wa kidunia unaolenga kuhakikisha wadau wote katika mataifa wanachukua hatua kuongeza juhudi katika kupambana na magonjwa hayo yasiyoambukiza.
Duniani kote tunaisherekea kwa kuhakikisha kwamba tunatoa elimu na uelewa kwa jamii, lakini pia kuwasihi viongozi, NGOs na CSOs na wadau wote kuhakikisha kwamba tunaifanya NCD iwe ni kipaumbele kwenye mchakato wa kuzuia, kukinga, lakini pia kuhakikisha wale ambao tayari wanaishi na magonjwa yasiyo kuambukiza wanawezaje kujimanage na situation zao na pia kuzuia matatizo mengine yanayoweza kusababisha na magonjwa yasiyo kuambukiza. Tuliweza kukaa na kukutana na vijana na wanaoishi na magonjwa yasiyo kuambukiza wa rika tofauti tofauti, lakini pia tulikutana pia na waandishi wa habari ambao dhumuni ilikuwa baki ya kwamba kuendelea kuwafahamisha na wapate uelewa zaidi ya magonjwa yasiyo kuambukiza. Tulikuwa ni nia mojawapo ya kuweza kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wanatumia sauti za wanaoishi na magonjwa yasiyo kuambukiza kuzipaza zaidi katika kuhakikisha tunaendelea kuzuia, tunaendelea kupambana na magonjwa yasiyo kuambukiza, lakini pia sauti hii iweze kufikia serikali, waweze kujua changamoto ambazo wanazipata wanaoishi na magonjwa yasiyo kuambukiza, ili waweze kusaidiwa na wao waweze kujikinga na madhara zaidi juu ya magonjwa yasiyo kuambukiza.
Elimu waliopatiwa hapa wanasema ni kubwa na kwamba watakwenda kuwashirikisha wenzao ambao hawajabahatika kufika kwenye semina hii.
Ni kikubwa sana ambacho nimekipata na nitaenda kushare. Kwanza nitaenda kushare na wenzangu CHW na wenzangu ambao hawakubahatika kuwepo hapa. Cha pili nitaenda kushare na wahudumu wengine ambao wapo katika kituo changu pale ambao tunashirikiana nao pia, na wenyewe ni watu wa huduma lakini wako pale pale kituoni. Kitu cha tatu, nitaenda sasa mtaani kwangu kuwasaidia sasa watu wengi ambao hawajui miongozo maalumu ya mazoezi.
Nitawapelekea ujumbe jinsi mambo tulivyojifunza leo, na nimegundua kwamba kadiri tunavyoendelea kuishi, ushirikiano kwenye hii kazi unahitajika sana, sio kwetu sisi tu, ni CHW Tanzania nzima.